Mbunge wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma Dr. Florence Samizi amewaasa wananchi wilayani Kibondo kutambua umuhimu wa kutunza mazingira kwa kupanda miti. Kauli hiyo ameitoa akiwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani, ambapo maadhimisho hayo kimkoa yamefanyika wilayani Kibondo katika shule ya sekondari Muhambwe, ambapo zoezi la upandaji miti umefanyika ili kuboresha mazingira katika shule hiyo.
Tumeadhimisha kwa kupanda miti. Ni siku ya wanyamapori, lakini tumeadhimisha kwa kupanda miti kwa sababu mnyamapori hawezi kuishi hapa kwenye uwanja. Lazima kuwe na miti, ndio maana kaitwa mnyama pori. Kumbe pori inatengenezwa na nini? Na miti. Ndio maana leo tumepanda miti ili tuendelee kuwawekea wanyama wetu mazingira mazuri ya kuweza kuishi. Wanyama pori oye! Wanyama pori safi! Katika wilaya yetu ya Kibondo tumejiwekea lengo la kupanda miti 1,500,000 kila mwaka. Na kwa kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali kupitia TFS tumefanikiwa kufanya hivyo kwa zaidi ya 100%. Maana kwa miaka zaidi ya mitatu mfululizo tumepanda zaidi ya miti 2000, 2100. Mwaka huu hatujafikia lengo, lakini ni kwa sababu ya haya mazingira ya mwaka huu, mvua sio rafiki. Lakini tunaamini mpaka mwezi wa 7 basi tutakuwa tumefikia lengo. Na sasa mmeona imekuwa sasa ni sera, nchi nzima miti inapandwa kwa sababu Mama Samia ambaye ndio rais wa nchi yetu alilianzisha swala hili alipokuwa makamu wa rais, na sasa analiendeleza akiwa rais, na sisi tunamshukuru na kumpongeza kwa sababu sasa imekuwa ni wimbo katika kila jimbo, katika kila kijiji, katika kila kata kuhakikisha kwamba tunapanda miti. Kwa hiyo kwa kweli Muhambwe ninaipenda, ninaipenda sana sana. Kwa leo nimekuja. Mama kafanya nini? Mama kafanya nini? Muhambwe oye! Muhambwe safi! Kwa vile leo mama kaja hapa Muhambwe, leo lazima mcheke, si kweli eh? Muhambwe oye! Muhambwe safi! Leo naachia milioni 1 hapa Muhambwe.
Kwa upande wake John Kanyika ambaye ni afisa mahusiano wa pori la akiba Moyowosi amesema kuwa wanyamapori wana faida za kiuchumi na kijamii, hivyo mazingira hayana budi kutunzwa kwa kupanda miti.
Kwa hiyo tunajua wanyamapori, wanafunzi wanyamapori mnawajua? Yes. Basi hawa wanyamapori wana faida za kiuchumi, za kijamii na za kiikolojia. Wanyamapori, kukosekana kwa wanyamapori basi kutapelekea ikolojia nzima ambayo inatuhusu na sisi binadamu tukakosa kuweza kuishi.
Naye mkuu wa shule hiyo ya sekondari Muhambwe,
kwa sababu ya ongezeko la wanafunzi wa kidato cha kwanza kuongezeka, sasa hivi shule ya Muhambwe ina wanafunzi 725. Ni kweli tumepewa hii miti, tutaitunza. Lakini katika kuitunza naomba nichukue nafasi hii kuungana na jamii inayoizunguka Muhambwe Sekondari watusaidie kuitunza hii miti, kwa sababu kuna kasumba huwa ipo, tukipanda miti kuna watu wanaopita pembeni wanapita kuing'oa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, jamii inayotuzunguka tushirikiane kuilinda na kuitunza. Pamoja na hilo, kwa kuwa ametuletea hii miti, Muhambwe bado hatujapata maji ya uhakika, bado tunatumia maji ya Malagarasi. Nitumie nafasi hii kukuomba mbunge utufanyie haraka yale maji yaliyoko pale kwenye kile kisima, ikiwezekana yaje karibu ili bomba lianzie hapa tuweze kuwa tunamwagilia miti yetu vizuri.
Nikiripoti kutoka hapa halmashauri ya wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.